Ngare, kijito cha maji ya uzima.
Wakorinto wa kwanza mstari wa 4, mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Wakorinto wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Nasoma kwa msaada wa Mungu. Wakorinto wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndio mtu tuonekane kuwa mwaminifu. Lakini kwangu mimi si kitu kabisa nihukumiwe na ninyi, wala kwa hukumu ya kibinadamu, wala sijihukumu hata nafsi yangu. Maana sijui sababu ya kujishtaki nafsi yangu, lakini sihesabiwi haki kwa ajili ya hayo, ila anihukumie mimi ni Bwana. Basi ninyi msihukumu neno kabla ya wakati wake, hata ajapo Bwana, ambaye atayamulikisha yaliyositirika ya giza na kuyadhihirisha mashauri ya mioyo, ndipo kila mtu atakapopata sifa yake kwa Mungu. Amen. Haleluya. Tukae. Bwana apewe sifa. Kichwa cha somo: uwakili. TUMEITWA kuwa mawakili wa Mungu. TUMEITWA kuwa mawakili wa Mungu. Mambo mawili ya msingi: kuitwa na wakili. Kuitwa ni kuitwa ni kama mtu anakuita njoo. Lakini kuitwa ni kutengwa. Ni kutengwa. Kutengwa ni kuwekwa wakfu kwa sababu maalum. Haleluya. Ukisema mchungaji, umeniita. Lakini ukisema huyu ni mchungaji, maana yake huyu ni mtu ambaye ameitwa kuwa mchungaji, yani ametengwa kuwa mchungaji kututumikia. Kwa hiyo Biblia kichwa cha somo kinasema hivi: tumeitwa. Kwa lugha nyingine, tumetengwa, tumewekwa wakfu kwa kusudi la kuwa mawakili wa Mungu. Haleluya. Sasa ni nini maana ya wakili? Wakili ni nini? Wakili ni neno la linalomaanisha parakletos kama sikosei, ambalo tafsiri yake ni mwakilishi, ni msimamizi, ni mtetezi, ni mtafsiri wa sheria, ama ni mtu anayesimamia mamlaka fulani. Bwana apewe sifa. Ndio tafsiri ya wakili. Kwa hiyo tumeitwa kuwa mawakili wa Mungu, maana yake tumeitwa kutetea kusudi la Mungu, tumeitwa kumwakilisha Mungu, tumeitwa kumtafsiri Mungu katikati ya watu, watu wamjue, wamwelewe Mungu. Tumeitwa pia kufundisha, kwa sababu hizo ni kazi za wakili. Sasa huwezi kutetea, huwezi kuwakilisha. Siku moja nilitumwa Nilitumwa kumwakilisha mkuu wa jimbo mahali. Ikabidi nimtafute nimuulize, niongee nini? Yaani wewe ungekuwepo wewe mkuu, wewe ndio uko pale, ungeongea nini? Kuwakilisha ni kuakti, ni kufanya sawa sawa na unayemwakilisha kama ambavyo angefanya endapo angekuwa pale. Kuwakilisha ni kuwafanya watu wamuone mhusika hata kama mhusika hajafika. Sasa huwezi. Kwa hiyo unapomwakilisha mtu usiwe na makusudi yako, lazima utembee kwenye makusudi yake. Usijisifu, umsifu yeye. Usiweke mipango yako, utembee kwenye mipango yake. Usifanye kitu ambacho yeye asingekifanya na unajua kabisa kwamba hakipendi. Kwa hiyo unapoitwa kuwa mawakili, maana yake kila mahali unaposimama unahitaji kumwakilisha Mungu vizuri. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ndugu zangu na rafiki zangu, kulingana na tafsiri hiyo ya uwakili, kuna mambo ya msingi ambayo tunapaswa kuyajua sasa kulingana na somo. Biblia inasema hivi: mtu na atuhesabu hivi ya kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Tu watumishi wa Kristo, kwa lugha nyingine sisi ni watumwa wa Kristo. Mtumishi ni mtu anayetumikia. Kutumikia, kuna mtumwa, mzizi wa neno ni hiyo. Kuna tumika, tumwa, tumikia, tumikiwa. Kwa mtumwa anatumikia. Sisi ni watumishi wa Mungu, maana yake sisi ni watumwa wa Mungu. Cha kwanza, mtu ile hawezi kumwakilisha vizuri Mungu, akubali kuwa mtumwa. Haleluya. Yesu akamwambia, mtu akitaka kumtumikia, alisema tukubali kuwa watumwa. Yaani kama tunataka kumtumikia Mungu, tukubali kuwa watumwa na sio mabwana. Tunatumikia nini? Tunamtumikia Kristo. Maanake tumwa. Ukiambiwa nenda huko naenda, ukiambiwa fanya hicho unafanya, ukiambiwa amka saa 6 za usiku omba unaomba, ukiambiwa sijui kuna kanisani unaenda. Utumwa ni mtumwa ni mtu ambaye hana uhuru juu ya maisha yake kwa habari ya mtu anayemtumikia. Hana uhuru wa kuamua kwa habari ya mtu anayemtumikia. Hana uhuru na familia yake inapokuja ishu ya mtu anayemtumikia. Saa nyingine hana uhuru wa kuvaa. Nguo gani umekuja nayo kazini? Si nishakataa. Hata kuvaa, huna uhuru wa kuvaa kwa yule unayemtumikia, anaamua uvaeje. Na huku kwa Mungu hivyo hivyo. Saa nyingine unataka kuvaa kipedo chako, unamsikia bosi wako anasema hapa, vua hiyo nguo, haifai, usiende nayo, ni aibu. Kama wewe ni mtumwa mzuri, unavua. Unataka pesa yako, unasikia anakwambia nipe hiyo pesa, katoe, changia ile semina. Hii sasa ndo nilikuwa nimepanga nikasukie. Usisuke. Hata mtumwa mzuri unaacha, hata kama ni kwa uchungu unaacha. Maanake ni una uhuru. Huna uhuru, huna uhuru wa kuamua. Haleluya. Kwa hiyo mtu na atuhesabu ya kuwa sisi tu watumishi wa Kristo Maana yake watu tuliojifunga na Kristo tukaamua kuwa watumwa wake. Watumwa wake katika nini? Na mawakili wa siri za Mungu. Mawakili wa siri za Mungu. Tunamtumikia lakini katika kuwakilisha vizuri kwa habari ya siri za Mungu. Neno siri kwa Kigiriki ni mysterion. Mysterion ni siri ya kiungu au fumbo la kiroho lisiloweza kueleweka kwa akili ya kibinadamu isipokuwa kwa ufunuo wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema sisi tu mawakili wa siri za Mungu. Neno siri kama nilivyowaambia ni mysterion. Ni siri ya kiungu, ni fumbo la kiroho lisiloweza kueleweka kwa akili ya kibinadamu. Mimi na siri ya uponyaji wa mtu, lakini kibinadamu hawezi kunielewa kwa sababu sayansi na biology inasema ni nyeusi. Alafu mimi kwa siri ya Kristo ndani yangu, Wakatoliki wanasema fumbo la imani, yani imani ni fumbo. Kwa hiyo imani yangu mimi nasema ni nyeupe. Kwa nikisema ni nyeupe, wote wenye akili katika akili zao watanicheka. Yesu alipoingia kwenye maombolezo ya Lazaro, walimwambia Bwana usijisumbue, ananuka. Akasema hajafa, amelala. Wakacheka. Kwa nini walicheka? Kwa sababu Yesu alikuwa anaziongea siri za Kristo, mafumbo ya Mungu. Waombolezaji walikuwa wanaona msiba na maiti inayonuka. Kristo alikuwa anaona lango la mpenyo mahali pa Mungu kumtukuza. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna saa watu wanaona kensa, wanaona mauti, na mtu anayezijua siri za Mungu anaona mahali pa Yesu kujitukuza kwenye maisha yake. Kuna watu wanaona ukimwi, wanaona kila kitu kimeisha, lakini watu wanaojua siri za Mungu wanaona mahali pa Mungu kujitukuza. Haleluya. Hawajanielewa. Japo na Yesu umenielewa kidogo. Sasa nikwambie kitu. Ukijua hizi siri za Mungu utacheka, afu watu watakusikitikia. Haleluya. Hey. Ukijua siri za Mungu utaishi na ukimwi mpaka utatembea na mkongojo hivi, na watu watakufa, watakuacha. Roho Mtakatifu nisaidie. Zinaambieni kitu. Si kila shida inayoletwa kwenye maisha yetu imekusudiwa kutatuliwa. Kwa hiyo unapomlilia Mungu juu ya shida yako ukaona hajafanya, amini hata kutokufanya kwake ni jibu. Kuna vilema waliwekwa kwa vilema ili siku moja Mungu awaponye iwe ushuhuda. Na kuna vilema waliwekwa kwa vilema, katikati ya ukilema wao wawe matajiri, katikati ya ukilema wao wazae watoto madaktari na maprofesa, katikati ya ukilema, yani kilema hivyo hivyo, aolewe, azae watoto smart, ajenge nyumba nzuri, awe na gari, awe na biashara kubwa, ili Mungu ajitukuze kwa huo ukilema kwa staili hiyo. Asa utachelewa, utaumia sana. Wewe ukiwaza majibu ya Mungu ni kupona tu, majibu ya Mungu ni kupona tu. Kuna ugonjwa mwingine utatembea nao na Mungu ajitukuzwe katikati ya kutembea na huo ugonjwa. Haleluya, haleluya. Haleluya. Kuna mwanaume mwingine utakaa naye hivyo hivyo kwa shida hivyo hivyo, Mungu ajitukuze katikati ya hayo hayo mazingira, aidha kupitia watoto au mafanikio au njia nyingine yoyote. Watu waseme mbona mama nani alikaa na yule mwanaume alimtesa, lakini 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 pale mwisho Bwana atukuzwe. Haleluya. Kwa hiyo tu mawakili wa siri za Kristo, ni vizuri tujue siri ya Mungu katika kila hatua tunayopita kwenye maisha yetu.
Amani yako haiko kwenye kupona. Amani yako haiko kwenye kuolewa ama kuoa jinsi unavyotaka. Amani yako haiko kwenye kuingiza faida kwa staili unaotaka wewe. Amani yako haiko kwenye kulima na kupanda na kuvuna kama unavyofikiri wewe. Amani yako iko katika kujua kusudi la Mungu juu ya jambo lolote unalopitia kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya, haleluya. Ukipata hiyo neema ya kujua kwamba liko kusudi la Mungu hapa, hautalia wakati umekosa mavuno, kwa sababu unajua kusudi la Mungu litakuja kwa staili nyingine. Mtu na atuhesabu hivi ya kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Waefeso mlango wa ngapi? Waefeso mlango wa 3. Waefeso mlango wa 3 mstari wa ndaanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nasoma kwa msaada wa Mungu. Kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu ninyi mataifa. Ikiwa mmesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu. Ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. Kwa hayo myasomapo mtaweza kuutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine kama ilivyofunuliwa na mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi za Roho, katika Roho. Haleluya. Paulo anawaambia hivyo Waefeso. Anawaambia, mimi Paulo mfungwa wake Kristo, niko magerezani, niko kifungoni, niko kwenye mateso kwa ajili yenu, kwa sababu ya kumhubiri Kristo. Lakini anawaambia, je, mmesikia habari za uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu? Uwakili wa neema ya Mungu, yani utetezi. Neema kwa Kigiriki ni charis. Charis ni neno linalozaa charisma. Charisma ni karama. Kwa hiyo Paulo anawaambia hivi, kuna karama nimepewa na Mungu, na mimi nimekuwa wakili mwema. Nimesimama kufundisha, nimesimama kutetea. Msisahau wakili ni mtu anayefafanua sheria. Ukisikia nina kesi natafuta wakili, maana yake yule wakili atanisaidia kutafsiri sheria inasemaje juu ya hili kosa nililoshtakiwa. Sheria inasema, inatoa hukumu gani juu ya hili kosa nililoshtakiwa. Sheria inanisaidiaje kutoka kwenye hichi kifungo ambacho nahukumiwa. Kwa ni kazi ya wakili kumsaidia mteja wake, kwa maana mteja wake hawezi kujieleza au hajui. Paulo ni wakili wa neema ya Mungu. Neema gani? Karama. Ana karama gani? Ana karama ya, ana ualimu, anaweza kufundisha, ana huduma ya ualimu, amefundisha. Ananena kwa lugha, hiyo ni karama. Anafanya ishara na miujiza, hiyo ni karama. Asa anawakilisha, yani sikilizeni niwaambieni kitu. Ni jukumu la Mungu kuwaponya ninyi, lakini hatawaponya mpaka apate mahali pa kushukia, kwa sababu Mungu ni roho. Lazima awepo mtu wa kuconnect na mbingu ili upokee kitu. Hallelujah. Kwa hiyo Paulo amejiunganisha na Mungu kwa ajili ya watu. Sasa Paulo anasema hivi, imefunuliwa kwa siri. Neema inafunuliwa. Kitu gani kinafunuliwa? Ni kitu kilichofunikwa. Hallelujah. Hallelujah. Tu mawakili wa siri za Mungu. Siri. Roho Mtakatifu nisaidie. Kitabu cha Isaya 45. Roho Mtakatifu nisaidie, nahitaji kumaliza. Isaya 45.
Mstari wa pili na watatu nasoma kwa msaada wa Mungu. Isaya 45. Nitakwenda mbele yako, nitapasawazisha mahali palipo paruza, nitavunja vipande vipande mlango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pa siri. Haleluya, haleluya. Upate kujua kwamba mimi ni Mungu, kwamba mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Yaani Isaya anawaambia hivi Waisraeli, kuna baraka zenu zimefichwa mahali pa siri. Kuna hazina zenu zimefichwa mahali pa siri. Roho Mtakatifu nisaidie. Huwezi kufanikiwa zaidi ya kiwango chako cha ufahamu. Tunapoenda kulima huko, mwingine akavuna gunia 100, mwingine akavuna 70, mwingine akavuna 50, mwingine akavuna 20 kwenye eka moja, mwingine akavuna barafu bururu. Nini kimesababisha yule mmoja amevuna 100 na hao wengine wakavuna hivyo? Nini? Kwa taarifa yako ni siri. Hujanielewa. Mwe kukutana na wakulima hataki kuambia amelimaje limaje. Yeah. Kuna dawa anaijua yeye mwenyewe, amepiga kule, hujapiga kwako. Kuna siri ya style ya kuhudumia ambayo amefanya, wewe hujafanya. Ni siri yake. Yeye alipiga dawa jioni, mimea usiku ndio inakula chakula. Wewe ulipiga asubuhi, wewe itakula kwako, yeye atafaidi. Utaka uvune hizo 100 mpaka ujue hiyo siri. Sijui kama umenielewa. Hallelujah. Kuna namna ameotesha tofauti na wewe. Nini hiyo? Ni siri yake. Kufanikiwa ni siri ya mtu. Hallelujah. Sasa siri inatoka wapi? Kuna watu wanafunuliwa siri na Mungu mwenyewe. Hajaokoka. Lakini usiku tu anasikia kitu kinamwambia, aisee, achana na makaroti msimu huu. Achana na makaroti msimu huu. Achana na makaroti msimu huu. Mnaotesha makaroti mnapigwa wote. Yeye sana anavuna viazi ananiambia, ni mimi sijui ni nini ile siku nilikuwa nimeshanunua mbegu kabisa, yale makopo nilifanya kugawa. Mnanielewa ninachohubiria rafiki zangu? Sasa akakubali kula hasara, akagawa makopo ya mbegu yake ya karoti na mkamcheka wote. Wote mkamcheka. Na wewe ukashangilia kwa sababu hata alikuuzia kwa bei ya chini, kwa sababu ulikuwa utaki. Ukaona yeye ni boya, ukafurahi. Saa ya kuvuna unamwona tena huyu ndo kisirani. Yaani aliniuzia tena makopo yake ile. Kama mnaelewa nipungie. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Nitavunja-vunja malango ya shaba, nitakatakata mapingo ya chuma, nitakupa hazina zilizofichwa za mahali pa siri pa gizani. Ulimwengu wa roho unawafunulia watu siri ya mafanikio. Pale mwanzoni nilianza nikasema hivi, siri ni mysterion ambayo ni fumbo la kimungu lisiloeleweka kibinadamu. Na kwa sababu hamuelewi mnamcheka. Ndio maana nasema kuna vitu vingine utaelewa kwa kuchelewa. Unakuja kuelewa kwa kuchelewa, unasema ningejua. Hukujua kwa sababu hukufunuliwa. Umewahi kupigwa saundi na mwanaume akakwambia nataka nikuoe, ukasikia mamako anakwambia mwanangu, huyu mwanaume hakufai.
Anakutesa. Ah, nimpenda hivyo hivyo. Oh. Nimempenda hivyo hivyo na mkimkatana jua. Asa. Unajua nini kinaendelea hapo? Ni siri. Mungu anakufunulia siri. Lakini ni mjinga mjinga uelewi, unaona kama mama yako sijui atafaidi nini, unaongea unavyoongea. Alafu baada ya miaka 2 au mwaka mmoja unasema kweli mama ni mama ningekusikiliza. Lakini it's too late. Tunapoambiwa tu mawakili wa siri za Mungu, na siri ni mysterion, mafumbo ya Mungu ambayo hayaeleweki kibinadamu. Ina maana ili tuwe mawakili wazuri tunahitaji kuwa deep. Hallelujah. Tunahitaji kuwa deep kwenye kiroho, tukae vizuri na Mungu ili tuwe mawakili wazuri. Hallelujah. Hallelujah. Kitakachotusaidia ni maombi. Tuwe na muda wa kutosha wa kuomba ili hili jambo lifanikiwe. Ndugu zangu na rafiki zangu, kila kitu cha kibinadamu kinaanzia rohoni. Mafanikio yetu yako rohoni. Na mimi nataka kupitia hili somo. Mimi siamini katika kumshawishi mtu atoe hela. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana kumshawishi mtu atoe hela. Lakini Roho wa Mungu akamfunulia mtu siri za Mungu mwenyewe. Hallelujah. Unajua mimi namshangaaga Mungu. Nimeona kwenye maisha yangu. Unamwomba mtu hela kidogo, labda kwa ajili ya huduma, anachukia, anakujibu vibaya, unaumia. Lakini unakaa siku hujamwomba, anakupa hela nyingi kwa furaha. Anakuambia, mchungaji, kama kuna sadaka yangu nataka nitoe. Akuletea burungutu 500,000, milioni. Asemi mchungaji basi, huyu mtu aliyekataa. Tumeenda kumwomba hela amekataa. Sasa ambao hujui utamkuta ameweka hela hapa madhabahuni nyingi kuliko ile uliyomuomba. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake hata swala la kutoa ni siri ya Mungu anawafunulia watu wake. Na njia nzuri ni mbingu ziseme na watu. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Hasa ndugu zangu, kwenye ndoa wewe ni wakili, mwakilishi wa Mungu. Na tunapoongea habari za siri, tusiishie kuongea tu kwamba tukiongea jamani usimwambie mtu, sio issue ya hivyo. Siri ni mafunuo ya Roho Mtakatifu juu ya future yako. Bwana asifiwe. Mungu anajua matatizo yatakayotokea hapa Lemosho mwakani. Mungu anajua. Na mimi kama mchungaji au mwinjilisti, tukikaa vizuri na Mungu, Mungu atatuonyesha. Na Mungu akituonyesha, atatuonyesha na njia ya kusaidia matatizo yasitokee. Ndio tafsiri yenu kuwa mawakili wazuri wa siri za Mungu. Kujua Mungu ana wazo gani juu ya familia yako, kujua Mungu ana wazo gani juu ya kazi zako, kujua Mungu ana wazo gani namna ya kukufanikisha wewe. Roho Mtakatifu saidie. Nahitaji kumaliza, lakini nasikia Mungu ananiambia niongee na wewe vizuri hapa, na wewe nisikize vizuri. Hallelujah. Roho Mungu ananiambia nikwambie hivi. Balansisha kiwango chako cha mahangaiko na kiwango chako cha usahihi, cha kujua usahihi wa kitu unachohangaikia. Yaani usihangaike tu. Usijisikie raha kukimbizana, yani asubuhi, Jumatatu, Jumanne, mpaka unataka kuchanganyikiwa, yani wewe ni hivi.
Ni mchakarikaji. Mchakarikaji. Jana tulikuwa tunaongea, tulienda Karatu jana. Wakati tunataka kuagana pale mahali tulipokuwa, nilikuwa na Joakim. Joakim akasema, mchungaji, tumuombee huyu dada anataka aolewe. Kwa hiyo amesema jambo lake litakapofika tuje kwenye engagement. Nikachinga. Nikatania, nikacheka. Akasema kwenye engagement tutakuja na kwenye send off tutakuja. Nikamwambia lakini Joakim, hebu mwambie anataka mwanaume wa namna gani? Ataje angalau sifa tatu. Akasema mcha Mungu. Hapo akasema, nikasema sijui mimi nitania, akasema awe na hela, akasema, awe mtafutaji mzuri. Sasa mimi nikauliza nikasema, je, kama ni mpambanaji lakini hana mia mfukoni? Joakim akaropoka akasema, sasa mchungaji na wewe mtu anapambanaje afu hana mia tena? Sasa Joakim akasema kama ni mpambanaji na hana mia tena, wewe naye ni shida nyingine. Unapambanaje na huna mia? Nikaona mmoja jamaa kama amenizidi, anataka kunizidi na mimi kuna hoja yangu ya msingi nitaka kuwasilisha. Lakini katika kutafakari ikaonekana kwamba kumbe mtu si vizuri mtu asifiwe kwa kuhangaika afu hakuna matokeo. Bwana apewe sifa. Kwamba unajisifia tu kwamba mwanangu, jamani mume wangu anachakarika. Anachakarika na hela mboga ndio unatoa kila siku. Sasa hapo vipi hapo haijakaa poa? Yaani wewe unasifiwa ndio wa kwanza kuamka, ndio wa mwisho kulala, hii ramani kila mahali wewe ni chakarika chakarika, afu huna chochote. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake wewe ni mhangaikaji na sio mtafutaji. Kama tunaelewana? Wewe ni mhangaikaji na sio, kwa sababu ungekuwa mtafutaji si ungepata hata kidogo. Sasa ni nini kinamfanya mtu awe mhangaikaji na sio mtafutaji? Ni sababu ni kwenda kama kuku aliyekatwa kichwa. Wakati tunafundishwa kukata kuku tuliambiwa ukichinja kuku kwa makini shika. Namuuliza baba kwa nini? Akasema ukikata shingo anaweza bado akapeperuka. Kwa hiyo anaweza akasepa zake. Mtu akakutana naye anapeperuka. Asa, unajua kuna watu huku duniani wanahangaika kama kuku aliyekatwa shingo. Ajui anaenda wapi. Yaani ile wenge tu kwamba lazima nipambane, kwa hiyo unaamka lazima upambane na uelewe unachokifanya. Jamani, hii mimi nishamaliza kuhubiri, ni roho ya Bwana anaongea, kwa hiyo sikiliza kwa makini. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kujiridhisha ya kwamba unachokifanya ni kweli Mungu ndo anataka ufanye hivyo. Kaa chini tafakari. Bwana apewe sifa. Kaa chini tafakari. Je, katika kazi yako unamwakilisha Mungu au unajihangaisha? Una uwezo wa kuja madhabahuni ukamdai Mungu, ukamwambia Mungu, mbona umeniacha? Kwa sababu wewe unakimbizana kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, hata muda wa kusali upati, hata muda wa kwenda kanisani upati, hata kale kamuda kako kakwaya hupati tena. Na uhakikishieni, mtu ambaye umefikia kiwango cha kuhangaika na ratiba zako na Mungu zimepotea, mambo yako sio mazuri kweli. Jitafakari. Lazima utakuta madeni yanaanza kuandama. Kwa wasi, tunza nafasi ya Mungu kwanza. Wewe umezaliwa tangu mtoto mdogo, ni mtu wa kanisani, unaimba kwaya, ni mzee wa kanisa, ni mwalimu wa Sunday school. Ulikuwa unakujaga unaangalia maua na nini na nini. Kuna kitu kwa unafanya kwa Bwana. Sasa hivi unakimbizana Juma, hata mchungaji akihubiri wewe ni Mungu wangu. Roho Mtakatifu atusaidie. Nasikia huku rohoni kitu kinaniambia tuombe Mungu atuvue roho ya mahangaiko. Tuna watu wanateswa sasa hivi na roho ya mahangaiko. Hata hapa uko hivi lakini uko kichwani unahangaika. Oh, we, jamani sasa. Yaani unawaza tu hata ibada iishe.
Wewe ushakuwa mtu wa mahangaiko, yani unaga utulivu. Wenge mwanzo mwisho, wewe ni wenge tu. Ukija kwaya wewe ndio wa kwanza, mwalimu muda, muda. Yaani kila mahali wewe ni kero. Hata kula chakula kilichopoa huwezi. Ukifika mchana unalalamika, imani mdomo umechubuka, chai imechubua asubuhi. Mwambie mwenzako tuliza mtori, nyama ziko chini. Ndugu zangu, sijawahi kuona matokeo mazuri kwenye mahangaiko. Utagombana na kila mtu. Kwa hiyo kama utasahau vitu vyote, ukumbuke hichi kwamba nakwambia kuanzia sasa jipange, uache mawenge. Nanielewa? Tuacheni mawenge sasa. Kaa chini, panga ratiba zako, afu kuwa na msimamo juu ya ratiba zako. Asije mtu na maratiba yake huko, jamani sijui anakukokota kokota tu. Huna msimamo, yani unapelekwa pelekwa tu. Jifunze kusema ise nitakuwa kidogo Jumatatu ni muda wangu wa kupumzika. Amua. Maisha ni kuamua. Hallelujah. Hebu amua tu kwamba mtu akiniongelesha Jumapili, jamani, Jumapili mimi ni siku yangu napumzikaga na watoto nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeelewa nipungie mkono. Hebu tafakari rafiki yangu. Sasa hivi naongea na ninyi kama baba, ni kama nishamaliza kuhubiri. Tafakari. Tangu Januari, ni lini umekaa ukasema leo napumzika? Ni lini umekaa ukasema leo ngoja nipumzike tu kidogo hapa nyumbani na watoto? Hauumi, umeamua napumzika tu. Ni nani amewahi kufanya hivyo? Mmoja nyosha mkono. Akasema leo napumzika. Madam pale, haya na rafiki yangu hapo. Wale wachache nawapa credit kwa sababu ya mifumo, wao wanafanya kazi serikalini. Na nilijua tu atanyosha. Hata nesi hajataka kunyosha, inawezekana na yeye anapata muda wa kupumzika. Je, sisi sasa ramani mpaka Jumapili? Hichi ni roho wa Mungu anatutafakarisha. Hata magari jamani yanapata service, sisi ndio baraka. Hata kila kitu kinapumzika, kila kitu. Mpaka gari kuna sala nataka uliache tu lifanye ti, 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 lipumzike. Lifanye service. Na ukipumzika akili nayo inafunga kwa upya. Hasa na ushauri wangu kwenu, tuwe na muda wa kurelax, kutulia na kupumzisha akili. Kupumzika. Bwana apewe sifa. Uwe na muda na familia yako. Jumapili kule kwetu ilikuwa ni siku ya ndizi nyama. Tangu naishi na bibi, nilikuwa naishi na bibi, nimekaa na bibi mpaka nikiwa darasa la pili. Jumapili lazima tule ndizi nyama. Nafikiri utamaduni wa Wachaga wengi. Alafu tulikuwa tuko na mama Moshi. Jumapili mama akitoka kanisani, story atakuwa anapiga ni ya nyama tu. Hey, yani nyama leo kwa Kimaro zimegombaniwa. Maana Jumapili mabucha pale Kiboriloni ilikuwa ni fujo. Watu wakitoka kanisani, Kimaro, Kimaro, kilo moja, kilo moja. Jumapili tunakaa na mama, ni siku ya ndizi nyama na kupiga picha. Wale wapiga picha kwa wanapita na vibaiskeli vyao, kwa tunapiga piga picha nini. Sasa nawashauri Jumapili usije kanisani na mawenge. Yesu wangu nitachelewa, sijui kana. Pumzika. Halafu Jumapili kama wewe ni mwanamke, wafundishe watoto wako kupika. Jumapili waambie leo nawafundisha kupika chapati. Unga kilo 1. Wafundishe kukanda unga. Jumapili inayofuata kama wewe ni mjanja mjanja kidogo, wafundishe kupika mandazi. Jumapili inayofuata wafundishe. Jumapili Iwe ni siku utatengeneza wake wazuri watatoka kwenye familia yako. Utatengeneza vijana wazuri kwenye familia yako. Na ukifundisha kupika usibague wa kiume. Wa kiume naye akae hapo afundishwe kupika. Kama umeelewa nipungie mkono. Sema asante baba mchungaji. Haya, wewe sema asante baba mchungaji, alafu tena ukaanza kukimbizana na mawenge tena huko mpaka Januari, mpaka Januari. Watoto wanajua tu kukimbizana na robo, hawajui kitu kingine yoyote. Akiolewa anapikia mke vyakula mabichi. Na zamu, watoto wapangiwe zamu ya kupika. Na ukija ule chakula kama kina mapungufu unaweka, unamwelekeza. Tumeelewana? Asanteni sana. Mungu awabariki. Tuombe. Mungu, pokea sifa zote, heshima na utukufu, maana unastahili, hakuna kama wewe. Tunaweka mioyoni mwetu haya, tufundishe siri zako, tufundishe vizuri kutembea kwenye kusudi lako, ili mwishoni tukaweze kupokea ijara ya utumishi wetu kwako. Tuwe mawakili wazuri wa siri za Kristo, ambazo tunajua tutazipata hizo siri kwa kukaa faragha na wewe kwa kiwango ambacho unatuhitaji. Sisi watumishi tufundishe kutafuta uso wako kwa ajili ya kanisa na washarika wetu. Wafundishe washarika kutafuta uso wako kwa ajili ya familia na shughuli zao za kila siku. Na haya uliosema na sisi mwishoni, utupe neema ya kuyatendea kazi. Kweli Mungu, tumekuwa kwenye maisha ambayo inatuhitaji kukimbia sana, kufanya kazi kwa bidii, lakini tunaomba utusaidie kazi zetu zisichukue ule muda wetu au muda wako na sisi. Lakini katika kazi zetu, maandiko yanatuambia siku ya saba ulipumzika, ulipumzika kufurahia kazi yako ulioifanya kwa siku sita. Naomba umpe kila msharika leo, umpe walau siku moja ambao atakaa bila usumbufu wa simu, bila kusema ana vikao au vikoba, akae tu nyumbani apate muda wa kupumzika na kutafakari uzuri wako na kuifundisha familia yake na kujiandaa vyema kwa ajili ya wiki itakayofuata. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru Mungu. Amen. Neno la Mungu
Engare Nairobi, engare, kijito cha maji ya uzima.